Mambo vipi mpenzi mtazamaji? Miezi mitatu iliyopita mwanadada Esma Platnumz alifunga ndoa na Msizwa, lakini leo hii mwezi wa 11 Esma Platnumz pamoja na Msizwa imesemekana kwamba tayari wameachana, na kuna taarifa ambayo Esma Platnumz alitudokeza wiki iliyopita. Alisema kwamba kuna vitu ambavyo vimefanya ndoa yao isidumu. Jambo la kwanza kabisa, inaonekana kwamba mume wake amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi sana anashinda mtandaoni, anashinda Instagram, na hizo ni tabia ambazo Esma Platnumz hakupendezewa na hapendezewi nazo kabisa kutoka kwa mume wake, na hiyo huenda ndio sababu kubwa kabisa ambayo imemfanya Esma aweze kuachana au kutokuwa na maelewano mazuri na mume wake ambaye anafahamika kwa jina la Msizwa. Hii ni story kubwa kabisa ambayo bado imeongelewa sana hivi karibuni, na issue ambayo inaongelewa sana, inasemekana kwamba Msizwa ana mwanamke mwingine, lakini kuna mambo mbalimbali ambayo ukiachana Esma Platnumz kuachana na mume wake, kuna vitu mbalimbali ambavyo vimemkabili au vimemkumba Esma Platnumz kwa siku za hivi karibuni. Siku ya jana, moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, mwanadada Tanasha aliposti picha ya mtoto wake Naseeb Junior ambaye mara nyingi sana wapendelee kuposti picha mbalimbali za mtoto wake, lakini siku ya jana Tanasha Donna akaamua kumposti mtoto wake Naseeb Junior ambaye kiukweli kila Mtanzania ambaye anampenda lazima awe amemiss Naseeb Junior. Basi kwa chini pale tukaona comment ya kwanza kabisa ilikuwa ni ya Diamond Platnumz, lakini baada ya muda mrefu kidogo Esma Platnumz moja kwa moja na yeye akaenda kwenye ile ile picha ya Naseeb Junior akacomment na kusema kwamba amemisi sana mtoto wa Tanasha Donna. Baada tu ya Esma Platnumz kuandika hayo maneno, kuna comments mbalimbali za mashabiki kutoka Tanzania lakini pia kutoka Kenya wakaanza kumvaa Esma Platnumz na kumwambia kwamba yeye ni mnafiki, hawadhani kama ni kweli maneno ambayo Esma Platnumz ameongea pale aliyamaanisha. Watu wengi wakaanza kumtukana Esma Platnumz na kumchushia maneno ya hasira kabisa kwamba ni mtu ambaye hafai kabisa kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz. Hayo ni maneno ambayo Esma Platnumz aliyapokea moja kwa moja kutoka kwa mashabiki wa Tanasha Donna baada tu ya kucomment kwenye picha ya Naseeb Junior. Hii inaonyesha kabisa kwamba ni namna gani ambavyo Esma Platnumz anakutana na vitu mbalimbali kupitia mtandao wa Instagram. Lakini ukiachana hivyo, Esma Platnumz hakuishia hapo, moja kwa moja akaenda kuposti kwenye akaunti yake picha za mtoto wa Diamond Platnumz na vile vile mashabiki wakazidi kumzonga Esma Platnumz. Sasa kuna taarifa mpya kabisa ambayo imetufikia usiku huu inayomhusu mwanadada Esma Platnumz ambaye kwa sasa hivi hali yake sio nzuri kabisa. Inasemekana kwamba Esma Platnumz yupo hospitali na anaumwa, lakini mpaka sasa hivi chanzo cha habari akijatupa information zaidi kuhusiana na ni nini ambacho kinamsumbua Esma Platnumz. Lakini asilimia kubwa sana ya mashabiki wanahisi kwamba huenda Esma Platnumz anasumbuliwa na pressure, na hiyo pressure ina mambo mawili, inaweza ikatokana na namna ambavyo ameachana na mume wake au kutokuwa na maelewano sawa na mume wake ambaye anafahamika kwa jina la Msizwa. Watu wanahisi kwamba hapo ndipo chanzo cha pressure ya Esma Platnumz, na hiyo ndio imempelekea Esma Platnumz kulazwa hospitali siku ya leo. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba yale maneno ambayo Esma Platnumz anapokea kila kukicha kutoka kwa mashabiki wenye hasira kali, na of course mara nyingi sana huwa wanamrushia Esma Platnumz maneno makali. Watu wanahisi kwamba huenda na wenyewe hao ndio chanzo cha Esma Platnumz kuwa hospitali muda huu ambavyo tunaongea. Basi moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Esma Platnumz kupitia Insta Stories ameanza kuposti picha ambayo inamuonesha yupo kitandani yeye pamoja na mtoto wake mkubwa. Lakini pia baadaye akaposti video mbalimbali ambazo zinamuonesha yupo hospitali na hali yake inaonekana sio nzuri, ametulia, ni mtu ambaye haongei lolote, amelala pale, na mpaka sasa hivi hatujajua ni nani ambaye amerekodi hiyo video, lakini tunahisi kwamba huenda aliyerekodi hiyo video ni mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Uncle Shamte, kwa sababu kuna sauti ambayo Imesikika kwa pembeni kidogo, ilikuwa ni kama sauti ya Uncle Shamte, lakini otherwise hatujajua ni nini hasa ambacho kinamsumbua Esma Platnumz na kimepelekea Esma Platnumz aweze kwenda hospitali siku ya leo. Ni mambo mbalimbali ambayo watu wanahisi kwamba huenda ndio chanzo ambacho kimepelekea Esma Platnumz apate pressure, lakini mpaka sasa hivi hatujajua haswa kitu ambacho kinamsumbua Esma Platnumz ni nini. Lakini kwa maoni mbalimbali kutoka kwa mashabiki wa Instagram wanasema hiyo moja kwa moja inawezekana ni pressure, na hiyo pressure imetokana na Esma Platnumz kutokuwa katika maelewano mazuri kati yake yeye pamoja na mume wake ambaye anafahamika kwa jina la Msizwa. Lakini pia kuna watu wanahisi kwamba ni maneno ambayo Esma Platnumz anakutana nayo kila mara pale ambapo anaingia Instagram. Kila kukicha kunakuwa kuna jambo jipya kwa Esma Platnumz. Ni maneno mengi sana ambayo yameongelewa baada tu ya hizo video kupostiwa kupitia Instagram siku ya leo. Lakini mwanakaka Juma Lokole ndiye wa kwanza kabisa kuposti video za Esma Platnumz na amempa pole kwa kile ambacho kimemkuta Esma Platnumz siku ya leo. Basi moja kwa moja hapo chini utachia komenti yako na utamshauri Esma Platnumz ishu nzima ya kuhandle mtandao, kujibishana na mashabiki, lakini pia na ishu nzima ya Esma Platnumz kama ni kweli ameachana na mume wake, basi hapo chini utaweza kumshauri neno lolote mwanadada mrembo kabisa Esma Platnumz, mama wa watoto wawili ambaye kuna Taraji lakini pia kuna yule mkubwa, moja kwa moja kupitia familia ya Esma Platnumz. Asante sana, nikushukuru na nikutakie siku njema. Mtangazaji wako naitwa HD Hansi David. Asante sana na nikutakie wakati mwema.